Wa kwanza wa siku ya leo. Kwa kawaida inapofika saa kama hizi tunakuwa tumeshafanya kama mitano hivi. Leo huu ni wa kwanza. Nilishaanza kuwa na wasiwasi kwamba watu wa milimani hawatupendi. Nawashukuru kwa kuja kwenye mkutano wetu. Nawashukuru kwa maombi yenu, kwa sala zenu, kwa misaada yenu katika kipindi cha miaka mitatu ambayo nilipita kwenye shida kubwa. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuweka hai, tumekutana tena. Sasa ndugu zangu wa Soni, tunafanya uchaguzi mkuu huu kwenye mazingira ya ajabu kidogo. Hapa jimbo lenu la Bumbuli hatuna mgombea ubunge na hatuna wagombea udiwani 7. Katika kata 18 za jimbo hili hatuna wagombea 7. Kwa hiyo tuna wagombea 11 tu wa udiwani na hatuna mgombea ubunge. Sio kwa sababu hatukuwa na watu wa kugombea udiwani wala ubunge, bali kwa sababu kuna watu hawatendi haki. Kuna watu wanataka wapite wawe viongozi wa wananchi bila kupigiwa kura. Halafu ndani ya halmashauri kwa msimamizi wa uchaguzi anayetakiwa kutenda haki, picha zikapotezwa. Halafu mgombea wetu akaambiwa fomu zako hazijakamilika kwa sababu haujaleta picha, akaenguliwa. Mwenyekiti wa jimbo hapa ameniambia na mguu kama wangu na yeye. Pole kaka. Mwenyekiti wa jimbo anasema yeye alikuwa mgombea kata ya Vuga, amewasilisha fomu, amefika ofisini kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa kata yake, ametokea mtu ndani ya ofisi akamnyang'anya zile fomu, akakimbia nazo, akatokomea nazo. Halafu wakasema mgombea wa CCM hana mpinzani. Sasa haya matendo ya aina hii ndiyo yanayoonyesha jinsi gani ambavyo nchi yetu haina haki tena, na jinsi ambavyo utawala ambao tumekuwa nao kwa miaka mitano wa Rais Magufuli haufai tena kuendelea kubaki madarakani. Haya matendo mabaya ambayo tumefanyiwa hapa yamefanyika kila mahali nchi nzima. Zile siku mbili za kwanza za uteuzi, wagombea wetu wa ubunge 63 walienguliwa, 63 katika majimbo 244 tulikoweka wagombea. Siku ya kwanza na ya pili watu 63 wameenguliwa. Kwa upande wa udiwani katika kata 3955 tulizoweka wagombea, siku ile ya kwanza na ya pili waliondolewa madiwani wetu 1025. Sasa tumehangaika kuwarudisha kwenye rufaa, lakini tupo kwenye kampeni za uchaguzi huu bila wagombea 35 wa ubunge na zaidi ya 700 wa udiwani. Sio kwa sababu hawakuwepo, bali kwa sababu tume haitaki CCM iwe na mpinzani, haitaki watu wachague viongozi wanaowataka. Nchi haina haki, na kwa sababu nchi haina haki kwa wanasiasa, nchi haina haki kwa wenyewe wananchi.